Ya hii ni Sayansi Tips. Karibu katika chaneli yetu. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Pia uguse kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante.
Siku ya leo tunakwenda kuzungumzia mimba ya mtoto wa kiume. Katika kipindi chetu tunakwenda kuangalia dalili za mimba ya mtoto wa kiume, pia imani za watu kuhusu mimba ya kiume. Kabla tujaendelea zaidi, saluti kwa Diana Orio, amekuwa mfuatiliaji wetu katika chaneli yetu ya Sayansi Tips, hivyo saluti kwako Diana. Na kama wewe unataka sauti inayofuata iwe yako, basi comment hapo chini saluti, ili video inayofuata saluti ije kwako. Kwa kuendelea zaidi, tunakwenda kuangalia dalili za mimba ya mtoto wa kiume. Dalili ya kwanza ni magonjwa ya asubuhi. Mimba ya mtoto wa kiume huwa haina magonjwa ya asubuhi ukilinganisha na mimba ya mtoto wa kike. Mimba ya mtoto wa kike huwa ina magonjwa mengi ya asubuhi kutokana na mwanamke anakuwa ana kiasi kikubwa cha homoni katika mwili wake. Mimba ya kike huwa inatoa homoni nyingi za progesterone na estrogen ambao huwa zinamsababishia mama mjamzito yale magonjwa ya asubuhi. Hivyo basi, mimba ya mtoto wa kiume haina magonjwa ya asubuhi kwa sababu inakuwa ina homoni kidogo zilizozalishwa katika mwili, na hiyo ni dalili mojawapo. Ukiona huumwi sana asubuhi asubuhi, basi jua una uwezekano mkubwa wa kuzaa mtoto wa kiume. Dalili namba 2 ni ziwa moja kuwa kubwa kuliko jingine. Hii ni dalili kwa watu wengi huwa inawatokea. Ukiona una ziwa moja kubwa kuliko lingine, asilimia nyingi ya watu wa aina hii huwa wanazaa watoto wa kiume. Hivyo basi mwanamke unapoona dalili hii kwamba ziwa moja kubwa kuliko jingine, basi jua kabisa kuna uwezekano mkubwa wa asilimia 85 ya kuzaa mtoto wa kiume. Dalili namba 3 ni mimba kushuka chini. Yaani huu ni mkao wa mimba. Unakuta mimba, kuna mimba fulani unataka kwa juu juu na kuna mimba ambayo imelala kwa chini. Zile mimba ambazo zimelala kwa chini mara nyingi huwa watu wanasema ni mimba ya watoto wa kiume. Mimba ambayo imepanda kwa juu ndio imesimama katikati hapa, hizo ni mimba za watoto wa kike. Kumbuka dalili hizi huwa sio kwamba kila mtu mwenye mimba ya chini anazaa mtoto wa kiume, ila imechumkuliwa kwa asilimia nyingi ya wanawake wanazaa watoto wa kiume. Dalili nyingine ya nne ni ngozi kuharibika. Tunashuhudia kwamba mama wajawazito wengi wanapojifungua huwa ngozi zao zinaharibika kabisa na kuchakaa usoni. Hali hii huwa wanasema inatokana na kubeba mimba ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike yule anayekuwa tumboni anabeba uzuri wa mama na kumwacha mama akiwa amechakaa. Lakini mimba ya mtoto wa kiume huwa haimwachi mama amechakaa katika uso na sehemu za mwili zake. Mwanamke anapobeba mimba ya kiume huwa hawezi kuchakaa kwa aina yoyote ile, anabaki kama alivyo. Kwa hiyo ukiona umebeba mimba na hakuna mabadiliko yote ya mwili au ya ngozi, jua kuna uwezekano mkubwa wa kuzaa mtoto wa kiume. Dalili namba 5 ni kula vitu vichachu ama vyakula vya chumvi. Ukimwona mwanamke anapenda kula vyakula vichachu sana au vyakula vya chumvi chumvi mara kwa mara, kula vyakula vichachu, si mandimu, malimao, vitu kama hivyo na vyakula vya chumvi chumvi sana, huyo kuna uwezekano mkubwa wa kuzaa mtoto wa kiume. Ukiona hivi mtu anakula chumvi chumvi sana, ana uwezekano wa kuzaa mtoto wa kiume. Dalili nyingine ni kuvimba miguu sana. Wanawake ambao huwa wana uwezekano wa kuzaa mtoto wa kiume huwa miguu zao zinavimba kwa hali ambayo sio ya kawaida. Unakuta miguu zimevimba kabisa mpaka zimevimba mpaka hadi kutembea na kwa shida. Wanawake hawa mara nyingi huwa wanazaa watoto wa kiume. Na hali hii nimeishuhudia mwenyewe kwa jirani yangu, alikuwa amevimba miguu mpaka kutembea anashindwa, lakini mwisho wa siku alizaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuzaa mtoto wa kiume endapo ukiona miguu imevimba. Kama ni mgeni katika chaneli hii, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu. Pia kama wewe ni mgeni au mwenyeji, hakikisha umecomment hapo chini saruti ili sauti inayofuata ije iwe yako. Na hizo ndio dalili za mimba ya mtoto wa kiume. Lakini pia kuna jinsi ya kubainisha mimba ya mtoto wa kiume au ya kike iliyoko tumboni hospitali, yani kitaalamu. Kuna jinsi wataalamu wanatumia kubainisha mimba hizi. Njia ya kwanza wataalamu wanaotumia kubainisha mimba hizi huwa wanatumia kubainisha vinasaba, yani DNA ya damu ya mtoto. Huwa wanaingia wanachukua damu ya mtoto wanapima DNA. Baada ya kupima DNA wanafahamu kwamba huyu mtoto aliyeko tumboni ni wa kike au wa kiume. Hivyo basi njia hii wanatumia kupima vinasaba vya damu ili kufahamu jinsia ya mtoto. Njia nyingine ambayo wanatumia wataalamu hospitalini kupima jinsia ya mtoto huwa wanatumia ultrasound.
Kipindi cha mimba mwanamke anapofanyiwa ultrasound huwa jinsia ya mtoto inaonekana katika ultrasound. Labda awe amekaa vibaya. Kama amekaa vizuri huwa jinsia yake inaonyesha kwenye ultrasound. Na hivyo ndivyo jinsi ya kubainisha jinsia ya mtoto kisayansi au hospitalini. Asante kwa kufuatia video yetu, hakikisha umegusa subscribe, pia hakikisha umelike video yetu na umeshare ili kusupport channel yetu. Asante.